Kipindi tulikuwa nakomana Nyagomeni, nilikuwa nacheza naye mpira sana, kata nyasi sana ya vitu kama hivyo, ndio maana nimemuongelea hayo yote.
Abedi TV.
King Safa hapo online bana. Eh bana, tupo na wasanii hapa kempu, wasanii vipaji vipo sana, wazee wa Golden Music. Ni timu ambayo walifanya vizuri sana siku za nyuma hapo. Huyu jamaa anasemekana timu yao waliwahi kufanya kazi na msanii wetu maarufu hapa True Music, Follow. Walichapa wimbo ambao ulikuwa unaitwa Majirani Wanabweka. Sijui ipo kwenye asili bana, ataongelea mwenyewe, lakini pia sasa hivi hatuwaoni, hawafanyi kazi. Sijui shida ilikuwa nini na shida ni nini mpaka sasa hivi wapo kimya, hawaeleweki, sijui wako wapi. Eh bana, King Safa hapo online. Kama huja kusubscribe, fanya kusubscribe, utapata content zetu za kila siku. Lakini pia wewe mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia, fanya comment, toa address yako tujue unatufuatilia ukiwa maeneo gani. Tupo location hapa, ni majira ya jioni sana, na tumeona tumalizie na hii hapa. Tuko na kaka hapa ataenda kutuambia jina lake nyingine anaitwa Carlos, lakini tutafahamu. Amesema jina yake ya kazi anaitwa Sauti ya Rap. Eh? Rap Voice. Eh bwana, usikae mbali na Abedi TV. Tupo naye hapa. Kaka ni aje?
Ah, safi kabisa.
Kwema.
Kwema.
Harakati vipi?
Ah, ni sawa kabisa.
Tumesikia majina yako Carlos, Sauti ya Rapa. Kwanza ungetuambia kidogo jina hili lilikujaje, Rapa Voice?
Ya Rapper Voice ilikujaga kipindi ambacho mimi nilikuwa nafanya kazi ya mziki. Nilikuwa napiga kazi ya mziki hapa, tukapiga piga kidogo kidogo kwa kutokea bosi fulani anaitwa Bakari Boy Golden Music akaamua kutusupport na sisi tukaamua tukae pamoja, mimi na Juma Kani again, tukaanza kazi hapo hapo hivyo. Mimi nikatafuta majina yote, nikakuja kuangalia kuna wengine wanajiita marapa marapa marapa, afadhali mimi nikajiita Voice of Rapper.
Okay.
Nikaamua kujiita hivyo kwa sababu hiyo jina ni kitu kenye kimeenda. Kipindi hicho mimi tukakuwa hivyo tu, nikatoka ku Golden Music nikaanzisha kazi ku Bembe Stars.
Okay, kaka, hapo siendi haraka sana, bado nipo kwenye maeneo ya jina, sehemu ya jina, nipo sehemu ya jina. Eh bana, King Safa hapo online. Bro, umesema kuwa ulifanya kazi na Trio Music.
True Music.
Ilikuwa ni collab au vipi?
Ah, hiyo ilikuwa collab.
Ilikuwa collab.
Yeah, ilikuwa collab.
Sasa hivi Juma Kani yuko wapi? Sijui Juma Kani, sijui yule, sijui ndo yule ambaye ni DJ anayetafsiria picha au vipi?
Yeah. Ah, Juma Kani yupo mumu camp hivi. Na anaendelea mishe zake kwa sababu mimi nilikuwa kipindi nilikuwa nasafiri, nikaamua kwanza kuacha muziki, nikafanya mengine mambo yangu.
Kwanza tuwafahamu kidogo kuhusiana na kazi ya sanaa ya uimbaji. Ulianzia wapi bro? Ni muda gani ulianza kazi yako ya sanaa?
Mimi nilikuwa mwaka wa 2014.
Elfu kumi, elfu mbili na kumi na nne.
Yani hamna. Yani ni mwaka wa elfu
2014, si ndio?
ya mwaka 2014. Ndio nilianzaga muziki.
Ndio ulianza. Ulianza na timu gani ulivyoanza?
Nilianzaga na Bembe Stars. Bembe Stars ndio kundi ambalo nilianzaga nayo. Wakatenganisha, wakaanzisha kundi kama mbili, nikakuwa Kubembe Music, wengine wakakaa Kubembe Stars. Ya vitu kama hivyo.
Kwanza ilikuwaje mpaka mkapata nafasi ya timu yenu hiyo mpaka ukatoka tena kule kwenye Bembe, sijui Bembe timu ukaja huku kwenye hiyo timu yenu ilikuwaje?
Ah, ilikuwaga simu tu kwa sababu kipindi mimi nilikuwa Kubembe Stars sikuwaga na simu, lakini mimi kupata simu tu nikakutana na Juma huko kitambo, akaniambia hey bro, mbona unajua kuimba sasa, mbona unakaa kaa kukundi yenyewe haikulipi, hauna mshahara, njoo huku tuungane. Tukakuja kuungana, tukaamua kuanzisha kutafuta bosi, tukaanza kutafuta bosi, nishatoka Kubembe Stars hivi, tukatafuta bosi, tukampata bosi ambaye anaitwa Bakari Boy, ndio alikuwa bosi wetu. Na sisi kuanza tu tukapiga ngoma yetu ya kwanza iliiti nyimbo kaiti, lakini hatukutoaga video kutokana na mambo fulani. Bakari akapata msiba, tukaamua kwanza kutulia, tukapiga audio.
Wao mlipiga audio tu.
Hiyo audio tulipigaga na Sadi Brown, tukapigaga na mwingine msanii wa kike
Nani?
Alexandra.
Okay.
Ya, tukapiga na hiyo ngoma ikaenda kabisa.
Ilikuwa inaitwaje kwanza ngoma hiyo?
Hiyo ilikuwa inaitwa One Ntema.
Wane Mtema.
Ya One Ntema.
Okay.
Ilikuwa ngoma ilienda kabisa, watu wakakubali na wakasema kweli kama wadogo ndio gisa wamekuja hivi, kwa nini alikuwa anafanya nini ku Bembe Stars?
Ya, nikaamua kuchomoka hivyo. Kwa hiyo mimi kuchomoka kuja kuanzisha genge huku, genge kakaa kitu kabisa hadi huko kote hivyo ananijua. Yaani ukifika kuulizia kwa Beka, siku hizo wananiita Beka kwa sababu kutokana na jina langu ya asili. Ya, kwa hiyo akaamua na mimi nikaamua kuigawa, nikaendeleza kidogo kule Beka. Ya, vitu kama hivyo.
Vizuri sana. Hatima ya kundi yenu imefikia wapi? Hatima ya timu yenu imefikia wapi sasa hivi? Maana naona mfanyi kazi, shida nini?
Sisi hatufanyi kazi kwa sababu sisi hatujaungana, ndio bado ningana toka Kongo.
Okay, ulikuwa umesafiri.
Nilikuwa nimesafiri.
Na kwa nini jamaa yeye hakuendelea kufanya kazi au vipi?
Jamaa aliendelea kufanya kazi kwa sababu mimi kwenda tu Kongo alipiga ngoma yeye na Moda, akapiga ngoma yeye na nani na Bebero, akapiga ngoma na Bebero.
Okay.
Na zote mimi nilikuwa nazipata, na ukiingia Golden Music tu utazipata. Yeah.
Golden Music mshawahi kufanya ngoma ngapi sasa tofauti na hizo hapo? Tukisema kwa ujumla ni ngoma ngapi ambazo mshawahi kuzifanya?
Ni nyimbo 16.
16.
Yeah.
Na vipi boss ni yule yule au vipi?
Bosi ni yule yule Bakari.
Kari.
Bakari boy.
Okay. Na ulivyoondoka uliaga bosi au uliondoka tu kimpango wako?
Mimi sikumwaga bosi, na ndio maana hivi napiga kwanza majukumu yangu niangalie gisi nitaongea naye, kwa sababu niliendaga kibahati mbaya yani. Sikumuaga, nikaamua kuchomoka tu. Sasa hapo nikakuja kugundua kama mimi nimekosea, kwa nini nachomoka bila kumwaga bosi na mimi ni mtu mwenye niko kwenye lebo ya vitu kama hivyo yani.
Au ulifanya maafa, kuna matukio ambayo uliyafanya mpaka kufanya kurudi kule DRC au vipi?
Hamna, sikufanya maafa. Ujue sisi watu wa huku kwetu chini ni watu wenyewe wanapenda sana kufika DRC. Nikafanya mambo nikaamua nirudi DRC. Sasa hakuna kitu kenye nilifanya kibaya, hapana, lakini mwenzangu anajua kama mimi niliendaga Kongo, nilimwambiaga taarifa kwa sababu kipindi mimi nilikuwa naenda Kongo nilikuwa kwenye simu yangu sikuwa na bando. Nikakuwa nambembeleza mwanangu, tufanye kitu hapa, umwambie bosi kama mimi nataka nielekee kwanza DRC. Akasema nitamwambia, nikamfuatilia jioni, akakuja kuniambia eti kwamba hakumwambia na yeye kwamba bando zimemuishia. Nikamwambia kwa hiyo mimi nitaenda kesho asubuhi nitachomoka. Kwa hiyo cha kufanya hapo natakiwa mjulishe bosi kama mimi nimeondoka na nitakuja, sitaenda kukawa. Ya ndugu sisi ilikuwa bro.
Wewe una muda gani sasa hivi upo hapa camp tokea ulivyoondoka na ukarudi, una muda gani hapa?
Hata wiki sijafikisha kabisa.
Hujafikisha wiki.
Hamna, sijafikisha wiki.
Au vipi, unatarajia nini kitatokea baada ya labda kumtuma jamaa aongee na bosi, au wewe ukiongea na bosi una asilimia ngapi za uaminifu au za imani kwako kwa utarudi kwenye timu?
Ya mimi na imani nitarudi kwenye timu kwa sababu ile timu ni genge la mtu mbili.
Okay.
Yani ni lebo ya watu wawili. Na sasa hivi gisi mimi nimefika tu, Juma kaniambia, "Oh dogo, afadhali gisi umekuja rafiki yangu. Leo ulikuwa unaniachia mzigo na mambo yalikuwa mengi sana. Kwa hiyo gisi umekuja nimefurahi sana. Kwa hiyo subiri sasa tumjulishe bosi." Na ndio maana sasa hivi kitu kimenibana hapa hii jioni nikashindwa kwenda kule kwa Juma Kane gani, kwa sababu ni kazi ya kuigiza.
Okay, tofauti na hayo kwanza tuende kidogo kwenye timu zote ambazo umeshaziona hapa camp. Kwa siku hizi mbili tatu ambazo ulikuwa haupo hapa kwetu camp. Ni timu gani ambayo unaikubali au msanii yupi ambao unamkubali sasa hivi ambaye anafanya vizuri kwenye sanaa ya uimbaji?
Ya mimi kwenye sanaa ya uimbaji namkubali sana Juma Kane. Juma Kane anafanya kazi, useme tu support bosi ni hapo, bosi atanisamea kwa sababu media najua ataiona, lakini atanisamea kwa kusema hivi kwa sababu nimeona kwa upande wangu kwa gisi dogo anavyojituma, nimeona kama vile bosi amebania kidogo.
Okay.
Ndio gisi nimeona kwa utazamo wangu. Lakini Juma anafanya kazi vizuri, na mwingine ambaye ninamuona kabisa ana maoni ya mbele ni Bebero.
Bebero.
Bebero ana maoni ya anaangalia mbele.
Nyago mani huyo. Okay.
Ya.
Baada ya Nyagomani kwenda town kufanya kazi, kuna baadhi walicomment vibaya, lakini pia alivyorudi kuna kauli ambazo aliziongelea kuwa amefanya vizuri, lakini pia watu wasitarajii sana mashabiki zake kuona kazi yake mpya ambayo ataenda kuifanya sasa hivi, anaachia watoto ndio wafanye mziki. Sijui unazungumziaje kuhusiana na hili swala ambalo aliliongelea kama wewe mshabiki au mfuasi wa Nyagomani?
Mimi sio mfuasi na mimi sio mshabiki, mimi mwenyewe msanii, kwa sababu ukisema mimi ni mfuasi au shabiki, yeye anafanya kazi yake na mimi nafanya kazi yangu.
Okay. Yes, familia jamani, si mnasapotiana lakini.
Nyagomeni hajawahi kunisupport.
Kweli.
Useme tu nasema hivyo kwa sababu kipindi tulikuwa nakomana Nyagomeni nilikuwa nacheza naye mpira sana, kata nyasi sana ya vitu kama hivyo. Ndio maana nimemuongelea hayo yote, lakini na tukiangalia sasa hivi Bebero asianze kazi, yani anatakiwa apige kazi apambane, kwa sababu mimi nilitokaga siku ya 4 ndio nilitokaga Baraka. Na huko Baraka nakwambia Bebero akiingia Baraka kwa sasa hivi anavuma, ana mvuto kama Mondi yani.
Yaani nilikuwa nafanya nikisikia hivi ngoma tu za Nyago, nikisikia nikasema huyu jamaa vipi? Sasa Follow yuko wapi?
Okay.
Kumbe Follow nikakuja kuona kwamba kitu cha kishamba chini nimefanya. Kwa hiyo ngoma sisi kupiga na True Music tuliwapatiaga 900,000. Bosi Bakari akatuma 900,000. Tukawagea 500,000, tukachukua 400,000 sisi wasanii.
Okay.
Yeah.
Ndio hivyo kumbe. Kwanza umezungumzia kuhusiana na Follow kuwa mlikuwa mabesti, mlifanya kazi za kawaida za nyumbani, mahomboi, kukata nyasi na mengineo.
Na Bebero.
Ulimfahamu vipi Nyagomani? Ulianza kumfahamu wakati gani?
Ya Nyagomani kipindi cha kwanza nilianzaga naye shule.
Okay.
Tukaanza masomo mimi na Bebero na wengine wengine wachuga, wakina Shadow Boy. Yaani tulikuwa lebo kabisa hapo, bado hatujajua vya muziki.
Hamjafikiria hata muziki?
Hamna kabisa.
Shule tu hapo.
Shule na mambo mengine mengine, mpira ya na kazi za mikono.
Ulivyomfahamu Nyagomani alicheza na alikuwa anacheza namba ngapi kwenye mpira?
Kwenye mpira alikuwa anacheza namba 10.
Namba 10. Alikuwa anafanya vizuri.
Alikuwa anafanya vizuri kabisa. Mimi siwezi nikamkatalia, alikuwa anafanya vizuri na mimi mwenyewe nilikuwa nasema ya akiendelea na mpira labda hata angekujaga kufika mbali, lakini Mungu sasa Sumani sio kipaji chake cha mpira, kipaji chake kiko kwenye uimbaji.
Kwanza Nyagomani unamshauria nini kuhusiana na wewe mazingira ambayo umeacha huko kwetu manyumbani DRC? Inasemekana kuwa umetuambia kuwa Nyagomani watu wanamkubali sana, anafanya kazi vizuri na ana nyota ambayo iko shosho. Kwa hiyo inawezekana akifika DRC atapokelewa sana kwa matukio makubwa, kwa hali fulani ambayo sio ya kawaida sana. Unamshauri nini kuhusiana na hili?
Ya mimi naweza nikamshauri Nyagomeni kwa sababu ya Nyagomeni kule Baraka ni kama vile Mondi, na siku hizi nilikuwa nasikia kama nani eti interview wengi kuongelea eti Folo ashawahi kufika huku Kongo, alifanyaga vya ajabu akafika. Sasa nikakuja kugundua Folo alifika Kongo sehemu gani? Anafika sehemu za porini, Mkera, Fizi, wapi huko wanampokea vizuri, lakini sasa Bebero akifika kwa sasa hivi yeye anamkubali dogo dogo, anafanya kazi, akifika tu Baraka anavunja subscribe zote za Folo za kuingia Kongo, ya vitu kama hivyo.
Okay, vizuri sana mtazamaji wa Abedi TV, King Safa hapo online tunakuletea habari motomoto ambazo hujawahi kuzipata, na hii hapa ni siri ambayo hujawahi kuipata. Labda jamaa anasema kuwa kipindi cha nyuma hapo waliishi na Nyago kama familia, lakini kama best kipindi cha nyuma kabla hawajafikiria muziki kwa walimpata sana, na watu wanapopata mafanikio bana, watu wanageuka wanabadilika. Kwa tuzungumzie kidogo kuhusiana pia na Follow. Kuhusiana na Follow. Follow kipindi cha nyuma aliiti sana na walikuwa wapinzani wawili sana ambao walikuwa wanabebana sana. Walikuwa wanakimbizana sana kwa hatua kubwa sana. Lakini sasa hivi Follow kama amepoa au unaonaje mazingira ya Follow sasa
Ya Folo ya aache tena arudie kwenye kazi ya nyasi, kwa sababu mziki hauwezi, Kiswahili chenyewe kwanza chenyewe akimtoi.
hivi?
Ya, yani amekaa mambo ya kukalili kalili, amesikia nyimbo anaenda kuiba kama Mondi wa zamani, ya vitu kama hivyo. Sasa anatakiwa akafanye kitu cha kuangalia mbele, sio anaangalia nyuma. Unaona, kwa sababu Folo kwa gisa alikuwa hapo nyuma, yani na mimi mwenyewe nikamkubali kwa sisi kumpiga nayo collab. Yani walikuwa hicho kipindi hicho tulipiga collab ni kipindi hapo mama alikuwa bado hajaumwa na hajajitoa kwenye mambo ya muziki, tukapiga na mama yote alikuwa ndani ya Mfisi, tukapiga kitu kabisa zone 14 huku chini kikavuma kikaiti kabisa. Unaona, kwa kufikiria gisi Folo alikuwa anatoka kabisa, watu wakaanza kuongelea wakina Beka, Beka ametoka, anaanza shusha wakina Nyago huku wakina Folo. Na hicho kipindi hicho cha ngoma yetu mwenyewe alikuwa anatusupport ni kaka Bebero, huyu mfupi mfupi hivi fulani, ya ndio alikuwa anatusupport.
Okay.
Na Folo kwa kuhusu kazi, anafanya kazi lakini sioni kama inaenda sawa, kwa sababu mimi kama ni Kongo, kama nimesikia ngoma moja ya Folo, ni kipindi ambacho nilitokaga Uvira nikaenda kutembelea Fizi, ndio nikasikia ngoma ya Folo hiyo yenyewe anaimba kama ni Kiingereza kama ni lugha gani, ndio nikasikia ngoma ya Folo nikasema dogo hapa amejitahidi, lakini kimziki acha na mziki.
Kwa nini sasa wewe unamshauria moja kwa moja na kumkatisha tamaa kuwa achana na muziki wakati na wewe ni mwanafamilia kama yeye?
Afanye vizuri bana, siwezi nikasema vibaya, ninaweza nikamwongelea tu kizuri, lakini kwa sasa hivi hafanyi vizuri. Watu wengi kwanza media sasa hivi ilikuwa namtazama Folo, alikuwa kwa brandi zake alikuwa anamshinda Bebero, lakini sasa hivi ameshuka hapo, na msanii mkubwa anakugana, angalia kwanza cha kufanya hivi, jamaa mbona ameshuka sana? Ni kwa nini? Jiulize kwanza wewe mwingine msanii, kwa nini nimeshuka? Ya subiri, Beka ameingia hivi, tunataka tukaanze focus hapa, ni kufocus, tunakutana na Bebero ya, kwa sababu hapa hivi Nikiongea tu na bosi Bakari leo tu najua vitu vitakuwa sawa, na majuzi juzi hapo utasikia vitu vyangu, si unaelewa tena bro?
Yeah, okay, tofauti na Follow mlifanya collab kipindi cha nyuma hapa. Sijui sasa hivi wewe kama wewe kwa mtazamo wako unatarajia au unafikiria mfanye kazi na nani? Maana kuna wasanii ambao wanaiti hapa kwetu sasa hivi ni wakubwa, lakini pia bila kumsahau Kongo wa muziki ambaye ni Dick Reed na Nyagomani ni watu ambao wanafanya vizuri sana. Katika maono yako wewe na mtazamo wako unahisi au unatamani kufanya kazi na nani, collab au kushirikishwa na nani?
Ya, kwa sasa hivi mimi sijapiga mambo ya kupiga collab, sijafuata mambo ya collab. Wasikuja kuniambia eti kwamba nimetoka kwa sababu collab. Ya, sijataka hicho kitu.
Wewe unaona ujitafute mwenyewe.
Mimi mwenyewe kwanza nijitafute. Kwanza mimi mwenyewe kwanza huku kwenye zona 14 natakiwa kwanza nipandishe vipaji. Kwa sasa hivi nataka kuna dogo fulani mwenye niko nakuza hapo chini hapo. Dogo anafanya vizuri lakini nataka kwanza nikampandishe kwanza akue. Kwa sababu jina langu nikimkomalisha yule dogo tu akikomaa sawa kimziki, jina langu itaenda dogo fulani walimtoaga na kina nani, unaelewa vitu kama hivyo. Sasa na mimi ndo nataka kwanza nimtoe. Kisha hivyo afu naingia sasa kwenye mambo ya collab. Na sasa hivi siwezi siangalie media hapa kambini. Hakuna msanii mwenyewe naweza nikapiga naye collab tofauti na Beberu na Dickson kidogo Pibo sijui. Ya ikifikiria
Pibo ya yupo sasa hivi ameshaondoka mzee.
Ya si hata kule kule tunafanya akiwa Ulaya tu sisi tunafanya. Ya kwa sababu hata brother Avro Simba alikuwa ananisupport sana. Lakini nimeshangaa kisa ameenda huko amebadilika. Hata simu apigi dogo, vipi mdogo wangu?
Hakumbuki alipotoka eti. Hakumbuki Machali Master.
Hakumbuki style. Sasa ndio hivyo bro.
Kwanza turudie nyuma kidogo au twende kabisa mwishoni. Hivi tokeo ulivyoanza muziki sasa hivi au niseme ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo au ugumu gani ambazo unakutana nazo kwenye kazi yako unapokuwa labda studio, location na sehemu zingine tu kuhusiana na sanaa yako ya muziki?
Ya mimi kuhusu ugumu ulikuwepo kabisa. Ugumu mimi nilikuwa nataka kwanza kwenye ngoma zangu nilikuwa nataka nifanye vitu na producer wakubwa wakubwa, lakini unakuja kuta producer wanafanya kazi, lakini kazi yangu hataboresha kama Beberu, kama Dickson, kama wengine, lakini zilikuwa zinaenda hivyo tu kwa sababu si unaelewa tena. Na ndo hapo hivyo nilikuwa na ugumu ulikuwepo kabisa. Unaona hadi kwa mimi kusikika huku kwetu chini ni kwa sababu nimejitahidi, nimepambana, ila kuko wengine kwa sasa hivi anaweza fanya wakiniona kwa kisi nilifikaga siku ya nne, nakwambia ni hatari. Jana nilikulaga kuku bro.
Kuku.
Ya, nilikulaga kuku.
Ukweni hapo wapi?
Ah, sio kweli. Marafiki tu wakanifanyia happy birthday, wakanichinjia kuku.
Okay. Vizuri sana. Kwanza sawa, vizuri sana kwa hali ambayo umekutana nayo, labda nayo majukumu ya kazi ambayo mnapambana nayo hapa kwetu kempu, lakini mashabiki zako wana nini la kuambia, watarajie nini kutoka kwenu?
Mashabiki wasubiri ngoma. Wasubiri ngoma. Ngoma yenyewe nataka kutoa ni ya kumtoa, ya kumkuza kwanza dogo langu. Nataka kwanza dogo akomae, afu nitashirikisha dogo fulani mwenyewe anaitwa Big Jibu. Namshirikisha Big Jibu, napiga na Charles hapo. Nitaomba hiyo, yani hizo hapo hela nitaomba bosi unisaidie kwanza, kwa sababu nataka nikafanye ngoma kwanza na wadogo fulani, kwa sababu mimi nataka ni hata kukomalisha lebo ni ukimtoa mtu lebo inaenda, vitu kama hivyo.
Okay. Bwana mtazamaji wa Abedi TV, King Safa hapa online, anafikiri umeenda kusikia habari moto moto au the story ambayo tumeenda kuzichapa hapa na Big Bro hapa ambaye anazungumzia sana muziki, lakini pia kama ulimfuatilia vizuri amesema kuwa walikuwa mabesti huko na Nyagomani kipindi cha nyuma kabla hawajajipata, walisoma pamoja, lakini pia kwenye issue za mazingira yetu haya ukatakata bati huko porini walikuwa wanafanya. Bwana, maisha yanabadilika. Kikubwa tu ni kwamba Nyagomani mara nyingi sana anapendelea kuishi maisha yake, kuonesha maisha yake. Ndo kama hivyo, lakini pia amesema kuwa wamefanya collab, waliwahi kufanya collab na True Music kipindi cha nyuma kidogo hapo, lakini sasa hivi ana comment kuwa follow aachane na muziki, ndio kitu ambacho amekisema kwa sababu hawafanyi vizuri. Na mimi nashangaa jamaa hapa kumkatisha tamaa moja kwa moja wakati anashindwa kumtia moyo, lakini amesema aachane na muziki, labda sio fani yake, ajitafute pengine. Bana, hizi ni habari za kila siku kutoka Abedi TV. Kama huja subscribe, comment, like, kushare utapata vipindi vyetu vya kila siku. Bonyeza kile kialama cha kengele pale. Lakini pia nyuma ya kamera alikuwa mzee baba Sad Maisha Lamsuk.
Abedi TV, jicho la nyumbani.